Karibu sana msikilizaji, katika video ya leo naenda kushare na wewe utengenezaji wa sabuni nzito kabisa multipurpose liquid soap. Hatua ya kwanza ninaanza kwa kuvaa vifaa kinga ambayo ni gloves kwa ajili ya kujikinga. Lakini msikilizaji, mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises. Nimekuandikia kitabu kinaitwa Miliki Kiwanda Chako. Kitabu hiki msikilizaji, nimekuandikia zaidi ya bidhaa 21 ikiwemo sabuni ya maji ambayo tunaitengeneza siku ya leo. Ukihitaji madarasa kutoka kwetu au ukihitaji nakala ya kitabu, basi utanitext kupitia WhatsApp 0783 50 09 71. Hatua ya kwanza, tuna adi chumvi katika jaba ambalo halina chochote. Natamani video ya siku ya leo uelewe kitu kimoja msikilizaji ambacho kitakusaidia. Baada ya kuadi chumvi, hatua nyingine ambayo inafuata basi tunaenda kuweka siles. Siles jina lingine napenda kuita Texapon. Kwa hiyo ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii, hakika yako mengi ambayo utajifunza kwa upande wa ujasiriamali. Lakini kwa wewe ambao unapenda ujasiriamali, unaweza ukasubscribe ili kupata video zetu nyingi ambazo zinahusiana na ujasiriamali wa kuzalisha bidhaa mbalimbali na hata kupeleka sokoni pia. Ukipenda kujifunza zaidi na kufika mahali, unaweza ukachukua nakala ya kitabu cha Miliki Kiwanda Chako au ukajiunga na darasa letu kupitia WhatsApp. Unachotakiwa kukifanya msikilizaji ambao unanifuatilia katika video zangu zote ni kunitext kupitia WhatsApp namba ambazo zinaonekana katika dashboard hizo 0783 50 09 71. Hapa tumeadi siles pamoja na chumvi au sodium chloride pamoja na Texapon. Kwa hiyo majina yako mengi sana ya kitaalam, lakini majina ambayo yamezoeleka zaidi ni haya ambayo nayatamka leo kama vile siles na chumvi. Na kila kitu kinaenda kwa vipimo msikilizaji. Zingatia sana vipimo vya bidhaa zako ambazo unazitengeneza, kwa sababu matokeo makubwa ya bidhaa yako yatasababishwa na vipimo sahihi ambavyo unavitumia. Kwa hiyo ukorogaji ni kuelekea upande mmoja. Na hapa tunakoroga nini? Hapa tunakoroga silesi pamoja na chumvi mpaka vishikamane vizuri kabisa na tupate matokeo ambayo yanaridhisha. Huenda tunaweza tukakoroga dakika 3 mpaka dakika 5 kwa ajili ya kupata yale matokeo ambayo ni mazuri. Na baada ya kupata yale matokeo ambayo ni mazuri, hatua nyingine ambayo itafuata, tutachota jagi moja la maji hapa kama inavyoonekana. Tutachota jagi moja la maji alafu tunaadi kwenye huu mkorogo ambao tunaukoroga, na ukorogaji unaendelea kama kawaida. Msikizaji, sabuni huwa inavutia kwa vitu vikubwa vitatu. Jambo la kwanza, manukato ambayo unatumia. Jambo la pili ni uzito wa bidhaa ambayo unaitengeneza. Jambo la tatu na la mwisho ni impact au yale matokeo ambayo yanatokana na ile sabuni yako. Baada ya hapo tuna adi perfume. Perfume nzuri msikilizaji, unaweza ukatumia lemon, unaweza ukatumia orange, unaweza ukatumia strawberry, unaweza ukatumia lavender, unaweza ukatumia pink passion, unaweza ukatumia bullgum. Ni perfume ambazo ni nzuri. Kwa wale ambao wako kwenye darasa langu, nafikiri hivyo vitu nawafundisha sana na wanafahamu hata katika ufungashaji. Bidhaa yako inapokamilika, basi jitahidi sana uifungashe katika hali ambayo ni nzuri. Yaani inamaanisha kwamba epuka kuweka sabuni yako katika machupa, zingatia kuweka sabuni yako katika madumu mapya, lakini pia sio madumu mapya tu, lakini yawe na sticker ambayo inavutia, yenye mpangilio mzuri, jina la biashara, address ya mzalishaji, expiry date. Yani zingatie vitu kama hivyo, ujazo wa bidhaa. Okay, tunaendelea. Hii hapa tunaweka ni citric acid. Tunaadi citric acid msikilizaji, na inatakiwa iwe kwa vipimo kwa sababu tunataka tutoe bidhaa ambayo ni nzuri. Baada ya kuadi citric acid, hiyo ni preservative. Na hicho ndio kitu pekee msikilizaji ambacho kina uwezo wa kutunza sabuni yetu ikaishi muda mrefu pasipo ku expire date. Na hicho ndio kitu ambacho kinatupa expire date ya bidhaa yetu. Kwa hiyo darasani kwetu tutajifunza zaidi, au ukipata nakala ya Miliki Kiwanda Chako utajifunza zaidi. Tunachukua maji lita kadhaa katika ndoo. Baada ya kuchukua maji lita kadhaa kwenye ndoo, tunaweka soda ash, tunakoroga kama dakika moja. Baada ya hiyo dakika moja kupita, tunaweka sulfonic acid. Kumbuka kazi kubwa ya sulfonic acid ni kuondosha uchafu katika sabuni. Yaani unapokuwa unatumia sabuni inaondoa ule uchafu. Kinachosababisha yale matokeo ni kile kiwango cha sulfonic acid ambacho unakiweka. Nacho kifanyike kwa kiwango, kwa sababu kama ukizidisha basi nguo zako zitakuwa zinapauka au utakuwa unapausha vile vitu ambavyo unavisafisha kupitia ile sabuni yako. Baada ya hapo tunaunganisha ile mikorogo. Tunaunganisha mkorogo ambao una soda ash pamoja na sulfonic acid, tunaunganisha katika ule mkorogo mkubwa ambao tulikuwa tumeanza kukoroga. Karibu sana msikilizaji uweze kujifunza na sisi LODNESS Enterprises.
kwa ajili ya kupata matokeo mazuri ya bidhaa yako ya sabuni. Karibu, utapatiwa utaratibu wa kupata nakala ya kitabu, utapatiwa pia utaratibu wa kujiunga na darasa letu WhatsApp ili uweze kujifunza hatua kwa hatua. Baada ya kuunganisha ile mikorogo miwili, zoezi lingine ambalo litafuata, tunapima tena lita kadhaa katika ndoo pembeni pale. Yes, tunasogeza namna hiyo. Then mti wa korogea unapaswa uwe namna hii, msikilizaji. Na nitakwambia sababu kwa nini ukiangalia mti wa korogea ni kama vile, mwishoni nitakwambia kwa nini unaonekana kama vile una kidude fulani kama kichupa huko mbele. Yes, hapo tunaweka CMC. Hapa tunaweka kitu ambacho kitaongeza uzito wa sabuni yetu. Unaweza kutumia CMC au unaweza kutumia alkatu. Chochote kati ya hivyo ambacho utakipenda wewe basi tutakitumia. Koroga. Baada ya kukoroga tunaunganisha mikorogo pamoja, tuendelea kukoroga. Ziko siri ambazo unapaswa kuzingatia katika ukorogaji wa sabuni ya maji, na katika video inayofuata pia nitalizungumzia hilo jambo. Mwishoni kabisa nitaweka glycerin, mwishoni kabisa nitaweka CDE, mwishoni kabisa naweza nikaweka soap booster kwa ajili ya kuboost mapovu, mwishoni kabisa naweza nikaweka CIPB kwa ajili ya kuongeza ule ubora wa sabuni yangu. Kwa hapa nitaikoroga kila baada angalau nusu saa nairudia naikoroga na kuifunika pia. Unapoifunika basi unaisaidia sabuni yako isiweze kupoteza yale marashi ambayo umeyaweka. Na kwenye huu mti nilikwambia nitakwambia mwishoni, kwa huku chini nimeweka hiki kifaa ili kisiweze kusuguana na jaba na kutoa vipande vipande ambavyo havitaleta muonekano mzuri katika sabuni yangu. Karibu sana kwa kujifunza na kupata nakala ya kitabu nimekuwekea na.